Nataka nimshukuru Mungu ambaye ametupatia tena muda mzuri. Tangu siku ya tatu tulikuwa tukizungumzia kuhusu PASAKA katika Agano la Kale. Jana Mungu ametupatia neema na tukapata kuwa na muda mzuri wa kutoa majibu kwa maulizo mbalimbali, na leo tunaingia katika mpango mwingine. Basi na tuombe. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni kwa muda huu ambao umetukirimia, muda mzuri ili tupate kuchangia chakula chako. Ninasema asante sababu unakuwa na makusudi mazuri kwa kundi hili, na ndio maana unatamani Bwana tuendelee kupokea kila siku chakula kilicho kipya. Sifa, heshima, utukufu ni zako milele hata na milele. Basi Mungu, fungua mioyo yetu katika ngazi ya upendo, tupate e Bwana kufunzwa na kujua yale ambayo yanahitajika kwa ajili yetu. Ubarikiwe Mungu, upewe sifa Bwana, mwanzo hadi mwisho wa fundisho hili tupatie Bwana, tupate kuelewa neno hili. Asante e Mungu, kwa jina lako Yesu. Amen. Kama jinsi tulivyoendelea kupokea neno hapa, tuko katika ngazi ya kufunza doctrine mbalimbali. Wakati tulifunza Noeli, ilikuwa kufunza doctrine kuhusu Noeli. Hii tunafunza ni doctrine kuhusu PASAKA. Inaweza kufika wakati tunafunza doctrine kuhusu Yesu, doctrine kuhusu Roho Mtakatifu, doctrine kuhusu, yaani kugusia mambo kama hayo katika ukweli wa neno la Mungu ni jambo ambalo linaomba watu kuwa makini sana. Tulisema ya kwamba mpaka sasa Biblia imetuonyesha PASAKA mbili, moja katika Agano la Kale na nyingine katika Agano Jipya, lakini hizi PASAKA zote mbili ziko tofauti. Na pia tumeona wanadamu miongoni mwa hizi PASAKA mbili wamepima kuingiza nyingine PASAKA ambayo imekaa kabisa ndani ya vichwa ya watu kama ni ya kweli na ni ya kibiblia, sababu tumeona hata mwandishi ama mtafsiri maarufu mmoja ameichomeka sehemu fulani katika utafsiri wake wa Biblia. Na tukaazimu kusema kwamba tutajifunza kuhusu PASAKA hizi zote tatu, yaani mbili ambazo zinaonekana katika Biblia ziko wazi na moja ambayo imetengenezwa na wanadamu. Kwa sasa tuko tunazungumzia PASAKA, tulikuwa tunazungumzia PASAKA ya Agano la Kale ambayo tumeelewa kabisa kinaga ubaga ya kwamba inaitwa PASAKA ya Wayahudi. Hivi basi tuingie kuzungumzia sasa PASAKA katika Agano Jipya, wala PASAKA halisi ya Wakristo. Ninataka utie mkazo pale, PASAKA halisi ya Wakristo. Tukisoma lile neno ambalo Paulo aliwaambia Wakorinto katika waraka wake wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 8, tunaelewa kuwa PASAKA halisi ya Wakristo, andika mahali ulipo, ni Yesu Kristo. Hakuna sikukuu, lakini kuna ukumbusho. Tutarudilia hapo. Ni Yesu Kristo ndiye PASAKA halisi ya Wakristo. Katika Agano la Kale Amri iliyotolewa ilikuwa amri ya sikukuu ya PASAKA. Lakini katika Agano Jipya tutaona amri iliyotolewa ni ya nini? Hebu tusome Wakorinto, tuisome ili tuielewe, baadaye tuendelee. Wakorinto wa kwanza sura 5 mstari wa 6 hadi wa 8. Tumesoma sana hii vesi na imekuwa kwetu wimbo ulio bora, lakini inatufunza mambo mengi sana. Mstari wa 6 inasema hivi hadi wa 8. Kujisifu kwenu si kuzuri. Hamjui kwamba chachu kidogo hulichachusha donge zima? Basi jisafisheni, mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana PASAKA yetu, niongezee, sisi wa Kristo, amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Sikiliza sasa. Basi na tuifanye karamu si kwa chachu ya kale. Tuifanye karamu si kwa chachu ya kale, si kwa mfano wa kale, wala kwa chachu ya uovu. Yaani hapo Paulo anaonyesha karamu yetu tuifanye si kwa mambo mawili, kwa chachu ya kale, kwa hali ya kale, kwa namna ya kale, wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndiyo weupe wa moyo na kweli. Hili neno liko wazi, neno liko wazi, linatuonyesha namna gani twaweza kufanya karamu. Yesu Kristo ndiye PASAKA yetu, kama mwana kondoo amejitoa mwenyewe. Tunaposoma Ufunuo sura 5 mstari wa 6, Biblia inasema, ndipo nikaona kati ya kile kiti cha enzi na wale viumbe wenye uhai wane na miongoni mwa wale wazee mwana kondoo amesimama akiwa kama amechinjwa. PASAKA yetu imetolewa. Alikuwa na pembe 7 na macho 7, ambazo ndizo zile roho 7 za Mungu zilizotumwa duniani pote. Sasa Biblia inasema tukijua ya kwamba PASAKA yetu ni Yesu mwana kondoo, aseme tuifanye sikukuu. Sikukuu ambayo inatubidi tufanye, Biblia inatuambia ni ya wapi? Luka 22 mstari wa 19. Kisha akachukua mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi. Hiyo ndiyo sikukuu kwa ukumbusho wangu. Yaani sikukuu nayo imeandikwa. Swali nzito na la muhimu hapa ni kujua namna gani tuisherekee PASAKA katika Agano Jipya. Ila kabla kuleta jibu hapa, tuone kwanza mambo kadha wa kadha ambayo yanaweza kutusaidia kwa mwisho kuleta jibu kwa swali hili. Jambo la kwanza ambalo ninatamani tuone hapa ni mwana kondoo wa PASAKA katika Agano Jipya alichaguliwa je?
Sababu tuliona kama katika Agano la Kale alichaguliwa. Sasa katika Agano Jipya tumuone alichaguliwa namna gani? Kama ilivyokuwa wakati wa ukombozi wa kwanza, yaani ukombozi wa wana wa Israeli kutoka Misri kuelekea Kanaani, mwana kondoo wa PASAKA alichaguliwa na Mungu, sababu ni yeye ndiye aliyeweka criteria za huyo mwana kondoo wa PASAKA ya kwanza. Pia katika Agano Jipya Mungu tena ndiye aliyechagua mwana kondoo wa PASAKA. Nataka tusome vesi zifuatazo. Tunasoma Yohana sura 1 mstari wa 29. Biblia inasema hivi: siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu akimjia akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Mungu amemchagua Yesu kuwa mwana kondoo wa sadaka. Ni Mungu ndiye aliyemchagua. Yohana 3:16, vesi hii tunaifahamu sana. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Biblia inasema aseme PASAKA wetu ametolewa. Tulisoma pale juu, Paulo anasema ametolewa. Yesu anasema huu ni mwili wangu unaotolewa. Sijui kama hapo tuko tunaelewa. Kwa Korinto Paulo anasema PASAKA wetu amekwisha kutolewa. Yesu mwenyewe kwa kuinua mwili anasema huu ni mwili wangu unaotolewa. Tunaposoma Yohana 3:16 inasema aseme hata akamtoa. Yaani PASAKA yetu imetolewa, inaonekana kwamba si mwingine ni Yesu Kristo aliyechaguliwa na Mungu mwenyewe. Yohana Mbatizaji kwa ufunuo wa Bwana anatamka kuwa Yesu Kristo ndiye mwana kondoo azichukuaye dhambi za ulimwengu. Na kisha mbali sana, Yohana mtume anatia wazi upendo wa Mungu ni kumtoa mwana wake wa pekee. Ametolewa ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ni wazi kuwa kwa kipindi cha kivuli, kipindi cha kivuli ni kipindi cha Agano la Kale, wenzetu walipokula mwana kondoo wa PASAKA, Mungu alikuwa akileta ushindi wao, alikuwa akiwaletea ushindi wao. Na sasa kwa kipindi hichi cha uwazi, kipindi cha uwazi ni Agano Jipya, sababu Agano la Kale ni kipindi cha kivuli, na hichi kipindi cha uwazi, Agano Jipya, na sisi tukiamini huyu mwana kondoo ambaye Yohana Mbatizaji anatuonyesha, tutapata wokovu wetu ama ukombozi wetu. Je, mbona wa zamani walimula? Na sisi tumule Yesu? Na sisi tukule Yesu? Wa zamani walimkula Yesu, na sisi tukule Yesu? Sasa jibu liko hapo chini, linasema nini? Yohana 6:54, 56. Mimi napenda kila ninachokisema na vesi iambatane, ili nisiseme yaliyo ya uongo. Mtu yeyote aulaye mwili wangu, Yesu ndiye nasema, mtu yeyote aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami Nitamfufua siku ya mwisho. Nani atafufuliwa siku ya mwisho? Atakayefufuliwa siku ya mwisho ni yule anayeula na kunywa damu ya Yesu Kristo, anayekula mwili wa Yesu Kristo na kunywa damu ya Yesu Kristo. Huyu ndiye anakuwa na akse ya kufufuka siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Yeyote alaye mwili wangu na kunywa damu yangu atakaa ndani yangu, nami nitakaa ndani yake. Hili neno linatuonyesha kwamba sharti tukule PASAKA. Kula PASAKA. Hatuna haja ya kwenda tena sokoni kununua mwana kondoo wala kununua mboga uchungu wala kununua sijui nini. Vyote vimekusanyika ndani ya PASAKA wetu. Amejisema mwenyewe na anatuomba tumule tukiwa na haraka bila kuacha hata kidogo. Tumeona tayari PASAKA wetu alivyochaguliwa. Swali ambalo liko hapa ni kwamba tunapaswa sasa kujiuliza, karamu yake ifanyike wapi? Karamu ya mwana kondoo, karamu hii ya kumula, sababu tunasema ni kumla. Karamu hii itafanyika wapi? Tutamla wapi? Wala ni nani anastahili kumula huyu mwana kondoo? Acha tusome Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura yake ya 16 mstari wa 5 na wa 7. Kamwe msitoe dhabihu ya PASAKA katika muji wowote ambao Bwana Mungu wenu amewapa. Mungu ndiyo kunawaambia wana wa Israeli, isipokuwa mahali atakapopachagua kama makao kwa ajili ya jina lake. Hapo ndipo lazima mtoe dhabihu ya PASAKA jioni, jua litakapotua, iwe kumbukumbu yenu ya kutoka Misri. Na sisi kuna kumbukumbu yetu ya kutoka zambini, nayo inabidi tunaikumbuka. Kisha anasema okeni, kuoka manake ni kuchoma, na mle mahali pale ambapo Bwana Mungu wenu atakapopachagua, kisha asubuhi murudi kwenye mahema yenu. Yaani PASAKA haikuwa naliwa hovyo. PASAKA ilikuwa naliwa kwa mahali ambako Bwana mwenyewe amechagua. Ya, Bwana mwenyewe amechagua. Hebu tuone katika Agano Jipya ikiwa kama ni hivyo pia, sababu hii ni kivuli. Tuone sasa katika Agano Jipya kiwazi, Bwana alifanya nini? Kulingana na vesi hii, mahali pa kumchinja mwana kondoo wa PASAKA na kusherekea sikukuu yake ni Mungu peke yake ndiye anapachagua, wala si mwanadamu. Je, hii pia ilifanyika kwa PASAKA yetu wa sasa? Ndiyo. Sikiliza neno la Mungu. Basi Luka 22 mstari wa 7 hadi wa 12. Biblia inasema hivi: basi ikawadia siku ya mikate isiyotiwa chachu, siku ambayo mwana kondoo wa PASAKA huchinjwa. Hivyo Yesu akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni mukatuandalie chakula cha PASAKA ili tuweze kuila. Sikiliza wanafunzi, wakamuuliza, unataka tukuandalie wapi PASAKA? Yesu akawaambia, sikilizeni, mtakapokuwa mumeingia mjini, Mutakutana na mwanaume mmoja aliyebeba mtungi wa maji, mfuateni mpaka kwenye nyumba atakayoingia, nanyi mwambieni mwenye nyumba, mwalimu anauliza, kiko wapi chumba cha wageni ambamo mimi na wanafunzi wangu tutakula PASAKA? Atawaonyesha chumba kikubwa gorofani, ambacho kina samani zote, kikiwa kimepambwa vizuri, tuandalieni humo. Jameni, ni Bwana yeye mwenyewe ndiye alichagua nafasi ya kuandaliwa PASAKA, si mahali popote pale, hapana. Na pia Bwana hafanyi kitu bila kumaanisha. Hapa tunaona kwanza wanafunzi walikumbuka neno la Kumbukumbu 16:5-7, wakamuuliza Bwana, tukufanyizie wapi? Sababu ile Kumbukumbu inasema si mahali pote, mimi ndimi nitawaambia ni wapi. Alafu wao wanamuuliza Bwana, tukufanyizie wapi? Anawapatia criteria, anawaambia kwa bwana wa mwanaume ambaye aliyebeba mtungi wa maji. Lakini hiyo haijatosha. Katika chumba chake cha juu, mambo mawili. Inamaanisha nini haya mambo? Yanataka kusema nini? Mtungi wa maji ni maana ya mtu mwenye kuwa na neno la kweli ndani mwake. Si bure Yesu aliwaambia seme mtamkuta mtu anabeba mtungi wa maji. Ilikuwa alama ya kuonyesha neno la Mungu linajaa ndani ya yule mtu ambako PASAKA itafanyika. Lakini pia kunakuwa chumba cha juu. Hiki chumba cha juu kilikuwa na maana ya maisha ya maombi. Huyu mtu ambaye PASAKA itafanyiwa kwake alikuwa kwanza mwenye kujawa na neno la Mungu, na jambo la pili mwenye maisha ya maombi. Ndiyo maana Yesu anawaonyesha kiufumbo, kimfano, mahali pa kufanyizia karamu. Ama watu ambao wanastahili kusherekea karamu hiyo ni watu ambao wana mtungi wenye maji umejaa, yani neno la Mungu la kweli, na pili orofani, wana mahali pazuri pametandikwa, pamepambwa, yani maisha ya maombi, maisha ya ushirika, maisha ya kuwa karibu na Mungu. Yani PASAKA yetu hatuili tu kihasara hasara, hatuili tu kisabuni sabuni, lakini inabidi hizi criteria mbili zitimilike ndani mwetu. Zinapotimilika ndani mwetu, hapo tunaweza kujua ya kwamba tutamla vizuri huyu mwana kondoo wa PASAKA. Mahali sahihi, criteria ziko mbili. Mtamkuta mtu ambaye ana mtungi wa maji, ni mfano wa neno la kweli lenye kujaa. Aseme horofani, kumeandaliwa vizuri, kumetiwa. Yesu alikuwa na projection, alikuwa ameona kwa projection, ameona hivyo vyote, sababu wanafunzi walikuenda wakakuta vile vile alivyowaambia, na ndivyo mambo yalivyo. Bwana hafanyi jambo lolote kwa kupapasa, anamaanisha. Leo watu wanafanya vitu kama vya kawaida tu. Mtu alizini jana, anakwenda kufanya PASAKA ya Bwana, anasogelea meza ya Bwana. Sijui wamegombana, wametukanana. Mama Rebeka ametuuliza, wazee wanaangaliana kama paka na pusi na panya.
Lakini wanaandaa meza, hawana mtungi wenye kujaa na wala hawana mahali ambapo ni orofani. Maisha ya maombi haimo ndani mwao, maisha ya neno haimo ndani mwao, lakini unaona tu kisabuni sabuni, watu wako tu meza ya Bwana, meza ya Bwana, meza ya Bwana. Meza ya Bwana si mzaa, meza ya Bwana si mzaa. Ni mahali ambapo kunatoka vitu vya hatari, vitu vizuri, vitu ambavyo ya ushindi wetu. Tutakwenda kuona hapa chini Biblia inasema nini? Inasema kila mfanyapo hivi mwatangaza mauti ya Bwana hadi ajapo. Jifikirie kutangaza mauti ya Bwana hadi ajapo. Wewe unaikamata reja reja. Ulilewa, ulizini, ulitukana, ulifanya hivi, ulifanya hivi. Ama niache, hujafanya dhambi, lakini ndani mwako mtungi wako uko wazi, haujai maji na orofani hakuandaliwi. Yaani wewe ni mtu tu hapo, lakini unakimbilia eti unakwenda kwenye meza ya Bwana. Swali, je, unalo neno la kweli ndani mwako? Unalo neno la kweli ndani mwako? Je, unakuwa na uhusiano wa kimazungumzo na Bwana katika roho na kweli? Haya mambo yakiwemo, basi wewe ni mmoja wa wale ambao wanakuwa na haki ya kuandaa na kula meza ama mwana kondoo wa PASAKA, na unakubaliwa kufanya hivyo sababu tayari umeonekana umetimiza amri ama sharti ambazo zinahitajika. Nataka leo tumalizie na pointi. Nafikiria hii pointi hatutaimaliza sana, lakini tuigusie tu kwa mwanzo, namna gani analiwa huyu mwana kondoo wa PASAKA, huyu wa sasa, huyu mwana kondoo wa PASAKA wa sasa analiwa namna gani? Sasa ndugu zangu, Yesu hakuja kuvunja amri wala sheria yoyote ile, bali alikuja kuikamilisha kila kilichofanyika katika Agano la Kale. Ninasema kila kilichofanyika katika Agano la Kale ilikuwa kivuli cha Agano Jipya. Kwa hiyo ukamilifu wa kila tendo la Agano la Kale tunaupata katika Agano Jipya. Nirudilie hili neno. Ukamilifu wa kila tendo la Agano la Kale tunaupata katika Agano Jipya, lakini sana sana ndani ya Yesu Kristo ambaye ni Bwana na mwanzilishi wa Agano Jipya. Yeye ndiye Bwana na mwanzilishi wa Agano Jipya. Kwa hiyo kila kilichofanyika katika Agano la Kale tunakipata ndani ya Yesu Kristo. Ukitaka kuishi sawa watu wa Agano la Kale, wewe ukitaka kuishi mtindo wa Agano la Kale, utajikuta umepitwa na wakati, sababu utakuwa unazingatia or plaqué, or plaqué, au niseme utakuwa umezingatia bijou ya garantie, au niseme utakuwa umezingatia bijou pirate, na huku original iko pembeni yako bila wewe kuijua. Hili neno uliweke moyoni kabisa, lakini tafuta sana, tafuta sana kuzingatia bijou original.
Na ile original inapatikana katika Agano Jipya. Paulo alisema ni yeye aliyeweka msingi wa imani yetu. Msingi wa imani yetu haumo katika Agano la Kale, lakini msingi wa imani yetu upo pale kwa Paulo. Paulo anasema, anawaambia Wagalatia eti mtu mwingine akija kuwaletea injili nyingine isiyokuwa hii mimi ninayowatangazia, na alaaniwe. Hata akiwa malaika alaaniwe. Injili ya Paulo ni msingi. Ndio maana nilijibu swali la Mama Francine ya kwamba tuna mawe ya msingi ambayo inabidi tutembelee. Watu hukimbilia kuangalia Agano la Kale ilikuwa namna gani, Agano la Kale lilienda namna gani, Agano la Kale lilitumika, na huku Kristo iko formel ndani ya Paulo. Yeye alisema muwafundishe kushika yote mimi niliyowaagiza ninyi kuyashika. Muwafundishe kushika yale mimi niliyowaagiza ninyi kushika. Yesu alituagiza nini? Yale aliyoagiza kwa wanafunzi, kwa mitume, tunayapata katika vinywa vya mitume, na vinywa vya mitume vimeangusha mambo, na hayo mambo yamo katika neno la Mungu. Wanaopata muda wa kuchambua wanayapata hayo mambo. Sasa kwa hiyo ukienda kombo, ukienda kinyume, unatoka. Mungu, tuna mengi ya kusema kuhusu kanisa leo ambalo limepengama, na wakati tunapohitaji kulipengamua ili lipate kusimama, unakutana watu hawakubali kuinuka, sababu mapokeo yamewapengamisha kiasi kuwainua ni kuwavunja. Watoto wa Mungu, ukweli wa neno upo pale na unasimama. Sisi hatutazingatia or plaque. Agano la Kale lilikuwa kivuli cha Agano Jipya. Nilisema siku ile, sisi tunaweka Agano la Kale hivi, tunapiga tochi ya neno la kweli, alafu kwenye kibambazi kule, hii picha ambayo iko hapa sio ndio inakuja, lakini kwenye kibambazi kule kunakuja sasa original. Unapokamata mwana kondoo wa PASAKA ya Agano la Kale unamuweka hivi, unapiga tochi ya neno la Mungu linaangaza, linapiga kwenye kibambazi. Pale kwenye kibambazi kwenye imepiga hapakuji ule mwana kondoo ambaye umetochi hapa, lakini kunakuja Kristo. Alafu anapokuja Kristo unaelewa ya kwamba yule mwana kondoo wa Agano la Kale ndiye Kristo kwa wakati huu. Yaani kila jambo lina ukweli wake katika Agano Jipya, na inabidi tunapogundua ule ukweli tuutembelee, tusirudilie kwenye kuko pirate. Hivi ndivyo ninatafuta kumaanisha. Basi kesho tutajifunza. Nilitia kiingilio tu kwa hili swali ambalo linasema namna gani analiwa huyu mwana kondoo wa sasa. Tutazungumza kesho kuonyesha kwa ngazi mbili. Tutaonyesha kwanza kiukumbusho huyu mwana kondoo analiwa namna gani, na baadaye tutaonyesha kiroho huyu mwana kondoo analiwa namna gani. Na hapo tutaelewa ya kwamba PASAKA yetu inaliwa namna gani. Kwa leo tusimamie hapo, kwa leo tuachie hapo. Kwa leo makusudi ilikuwa tu tuonyeshe kwanza katika hii kiingilio ni nini mwana kondoo wa PASAKA leo. Bwana atubariki, awe pamoja nasi na tutaendelea kesho. Mbarikiwe na Bwana kwa leo. Kama kuna maswali karibu. Samahani, neno limetoka nyuma. Nilikuwa na mambo mengi kabisa Lakini nashukuru Bwana kwa kuyatimiza yote na kuwa pamoja nanyi katika fundisho la leo. Ninawapenda na Bwana awabariki. Asante.